Ningejisikia vibaya. Lakini sina budi kwa sababu limeshatokea.
Serious kabisa? Na kwa nini sasa umekubali?
Nimekubali kuwa nampenda.
Yaani unathibitisha mbele yangu kwamba unampenda mume wangu. Unathibitisha mbele yangu unampenda mume wangu kweli?
Dia, usijisaulishe. Sio mume wako, sema mume wetu. Hata mimi ni mke wake pia.
Nitakunyoosha. Yaani nitakunyoosha. We Karen, kwa hiyo umeamua kabisa kulala hapa, si ndio? Yaani ina maana mazingira ya nyumbani kwako umeyaleta hapa kazini. Mume wangu, mimi nilikwambia huyu binti hatufai hapa, tutafute mtu mwingine.
Hapana, muulize kwanza na tatizo gani?
Yaani mimi ndo nimuuliza matatizo gani? Mume wangu, uko upande wangu, upo upande wake.
Niko upande wangu.
Sasa kwa nini unamtetea? Ina maana nyinyi wawili mnatakana, si ndio?
Ah, say. Sorry. Karen. Ah, sorry. Una tatizo gani?
Madam, kwanza samahani. Siku ya leo tu haikuwa sawa kwangu.
Kwa nini usingefunga duka ukalala nyumbani? Ama kwa nini hiyo nafasi yako tusimpe mtu mwingine?
Hapana, sio kwamba naumwa, lakini kuna nani huyu Likame alikuja hapa, ameleta vurugu sana. Yaani amekuja hapa nataka achukue nguo. Mimi nikajaribu kumwambia kwa sababu gani unataka kuchukua hizi nguo, anasema yeye hana masharti yoyote. Kwa hiyo hili ni kama duka lake.
Vipi, alifanikiwa?
Hapana, hajafanikiwa kuchukua kwa sababu nilijitahidi kumzuia sana.
Umefanya vizuri sana. Umeona sasa mke wangu.
Sasa kwa nini usingepiga simu kutuambia mapema?
Nilijua tu bosi atakuja na nilitaka akifika ili niweze kumueleza kwa wakati.
Ulijua bosi atakuja ama ulijua sisi tutakuja?
Bosi hata ni bosi wangu, madam.
Basi sawa, siku njema. Na haya yote umeyataka wewe mume wangu. Nilikwambia muda mrefu tabia za ndugu yako, lakini wewe unaona kama vile mimi nina roho mbaya, nina nongwa, nina gubu, simpendi ndugu yako. Haya mwisho wa siku aliyofanya hayo unaona yuko sahihi. Si dhalili.
Likame, kiukweli umekosea. Yaani umekosea kweli. Ni kama ulikuwa na shida ya pesa kwenda kununua nguo, ungeongea na shemeji yako akupe. Ana ungeniambia mimi kama mimi sina tungefanya ustahimilivu. Kila mtu angekwenda dukani anachukua nguo. Sasa lingekuwa duka lile.
Kwa hiyo yani mimi leo kufika dukani pale na kuchagua chochote kitu ninachokipenda. Nimependa bukta tu 15,000. Na hayo yote nilikuwa naenda bichi kuogelea. Bukta 15,000 mpaka mmemfundisha yule mfanyakazi ananifokea mimi. Sasa kwa mfano mmenitafuta kama hivyo, nasikia mlikuwa mnanitafuta, mngenikuta mtaani, si mngedhalilisha wao kwamba yule baba yake kafa kamwachia kaka yake, kaka yake ndio hivyo anamuona mfuta bangi, si ndio maana yake?
Hivi mume wangu, naomba nikuulize kitu. Wewe unashindwa kumpiga Likame kabisa, unashindwa kabisa kumpiga yule Likame wewe. Anakudharau hivyo.
Azee, sishindwi kumpiga Likame isipokuwa nakumbuka maneno ya baba. Baba alisema unisimpige kwa sababu kubwa moja. Nikimpiga huyu bwana ni sawa sawa nimempiga na babangu mzazi. Kwa hiyo hiyo ndio fimbo ambayo ananichapia kila siku. Ila pia sijapenda kusema kwamba babangu amekufa ndio sio nini inaonekana, ina maana unanyanyaswa, si ndio?
Oa, sikilizeni niwaambieni. Siwezi kuzungumza na nyinyi kitu chochote kwa sababu mmelewa.
Mibangi ile inamchanganya.
Na tena bangi anazovuta ndugu yako ni mbichi. Hapo alipo akili yake imejaa majani tu yanapeperuka kichwani kwake. Ah, sisi nao tunaolewaga haraka haraka tu tunaangalia familia zingine. Ah.
Unataka kusema nini?
Eh. Kwani ndio katakugombane saa hizi mimi na wewe?
Ah, ndo nataka nikuulize unataka kufanya nini? Maana nishakuona sasa.
Hamna mume wangu, mimi nimekwambia tu. Alafu ujue baba alikuwa hataki huyu umpige kwa sababu gani? Wote vimo vyao viko sawa, wamefanana. Kwa anaona kama umempiga yeye.
Na ni kweli bwana mzee wangu ni mfupi, kwa hiyo Likame bora alivolisi ufupi ule. Kama ningelisi mimi nilikuwa nachekesha.
Sana yako una urefu gani? Si wale wale tu.
Ah, lakini mimi ni mfupi lakini sio kama Likame au mzee wangu.
Mambo. Poa tu za kwako. Ah, mimi namshukuru Mungu niko poa. Eh. Ay, bwana mimi mwenyewe nimekumisi. Poa basi ukimaliza mambo yako njoo basi saluni. Aya, poa. Bye. Haya, kwani ulikuwa unafanya nini ndugu yangu muda wote huo kweli?
Mume wangu yupo ndani, lazima nimwandae andae ndio nitoke. Unajua hata mimi mtoto wa Kitanga.
Ah, na sio kwa tulivyochelewa leo.
Tumechelewa tayari. Kwa nini?
Sio sawa.
Basi rudi nyumbani kama hujisikii vizuri.
Yaani hapa
Ehe.
natamani kama ningemuona Mbwembwe. At least ningerudi kwenye mudi yangu. Leo umependeza sana.
Umesahau salamu lakini.
Ah, samahani. Mambo.
Niko poa.
Ah, Simba ndugu yangu. Usinichoke dada, leo nimekuja na furaha maana sio kwa furaha nilokuwa nayo. Leo si nimekutana na yule bwana. Dada nimechoka.
Mbwembwe.
Eh. Shamba boy. Dada yuko vizuri. Ana mzigo wa maana. Ana mali. Ana mjengo. Yaani ninavyokuambia hivi, yani mzumu kama ndo ushafika kwenye ule mjengo yani.
Yaani ni yuko vizuri, nikisema vizuri yuko vizuri kikweli kweli. Nilivyoona vile vitu shoga yangu nimenywea. Nimechoka mimi mwenzio. Ila sasa yote 9 10. Yule bwana ana mke. Kwa mimi hapa nikiolewa dada, mke wa pili.
Sasa unavobwata nini hapo? Unavosikitika nini hapo sasa?
Wewe ushakuona hapo kianza kaenda kuishi nyumba moja. Na bwana anakuambia akinioa.
Mama, mjini mipango, cheza pati yako. Sijui umenielewa eh? Hey, bwana akienda kwa bi mkubwa, akija kwako baba unafanya hey baby. Hiyo kuniita sema, sima, hiyo sitaki sauti hey baby hivyo.
Sema mimi sitaki bwana, niache. Hayo sasa hayo unayoongea utakuja kuyafanya kwenye kitchen party, sio hapa dada.
Unajua nasikia.
Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Mimi mbona yule bwana nilikuwa namjua tokea muda.
Sima.
Ndio mimi hapa.
Sima urafiki gani huo? Eh? Urafiki unashindwa kuniambia kinachoendelea. Kwa nini mbona unamjua alafu unaona vituko anavyokuja kunifanyia mara ukanipa zoezi hili kanipa Sima ndugu yangu umekaa una enjoy unaona vituko anavyofanya kweli?
Na isitoshe huu mpango wote ulikuwa unachezewa. Mimi naujua mwanzo hadi mwisho.
Mke wangu. Umeshindaje?
Namshukuru Mungu sijui wewe.
Ah, namshukuru Mungu mimi nimeshinda salama. Ila tu nilipitia kwa rafiki yangu pale dukani mara moja, nilikuwa na mazungumzo naye. Ah, kuhusu swala zima la mke wake. Mke wake yule bwana anamsumbua sana. Imefika hatua mpaka anataka aongeze mke wa pili. Yeah, anataka aongeze mke wa pili. Na mke mwenyewe ni rafiki yako Vai.
Vai.
Yeah.
Mashallah, kakaamua hivyo.
Kuna kitu kimoja ambacho inapaswa nikudokezee kidogo, kwa sababu unaweza kuwa na mazungumzo akakujajijaji mambo yakawa mengi. Yule bwana anamwekitia kama yeye ni mtu ambaye hana kitu chochote, na anafanya yote, hataki kujionyesha kama ana hela. Anampima imani, je, ana mapenzi ya dhati na yeye? Kwa hiyo sasa, mke wangu, hii ni siri ambayo nakwambia, nisije kusikia Vai kaisikia. Nikija kusikia Vai kaisikia, mimi na wewe humu ndani hatutakuwa na maelewano.
Sasa mume wangu, siri yako wewe ni siri yangu mimi, na mimi siri yangu mimi ni siri yako wewe. Siwezi kumwambia mtu yoyote.
Ah, kama umeligundua hilo basi sawa, haina shida. Ah, vipi
Mpenzi wangu na mume wangu, sweet my sweet, usijali, mimi ni wa kwako, na isitoshe sitaki uniongezee mke wa pili, mimi mwenyewe najitosheleza kwako.
Ah, jichanganye. Unajua shida anaoipata rafiki yangu, sitamani hata initokee ndani ya nyumba.
Unaongeza mke wa pili? Na siwezi kufanyia hivyo. Mimi mtoto wa Kitanga, sijui umenielewa. Na aliniambia anataka mwanamke wa ukweli, anayempenda, mwenye hisia na yeye, sio wanawake wa mjini. Sijui umenielewa Vai eh?
Kwa kweli. Kuta hizi zinaficha mambo mengi.
Ndoa yake yeye yako sisi tumeisimamia, mimi na mume wangu, na ndoa yangu mimi hapa yeye kaisimamia. Ha?
Dada, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Hivi mke wangu, hivi unajua kama kule jambo lishakuwa la moto?
Eh, najua.
Unajua eh? Kakudokezea nini rafiki yako?
Hamna, kwa sababu naona kama ule mtihani anaufaulu vile inaonekana ataufaulu.
Katika mazungumzo nini unasikia sikia anamzungumzia?
Eh, kwa sababu nipiga naye story mara mtaji mara hivi mara hivi. Najua penzi jipya inakuwa kama ile anawe muhimu.
Mambo yashakuwa ya moto, mshenga kashafanya yake. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kipo sawa. Kwa hapa tunasubiria ubwabwa tu. Kwa hiyo mke wangu, unapaswa uwe makini sana na haya majambo. Ukiona nywele za mwenzako zinatoa maji, naweza kwako ziandae.
Una maana gani mume wangu kusema hivyo?
Mke wangu mimi kila siku wewe nitakuwa na kawaida ya kukusihi tu ili ukae sawa, kwa sababu mimi sipendi kasoro yoyote ijitokeze ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe ukizingua tu mke wangu, naongeza mke wa pili.
Tuseme jambo umelipania.
Sijalipania. Sijalipania.
Wewe mara ngapi unanizingua? Nishakuongeza mume wa pili wewe. Sitaki mada yetu tukikaa mimi na wewe, sitaki uzungumzie.
Basi sawa mke wangu. Kitu kidogo tu nawe umenuna. Cha kununa nuna. Alafu baadaye na safari ya kwenda beach. Maana rafiki yangu kapeleka gari gereji. Nahisi pale ilikuwa tayari tu, kaniambia nikalifuate baadaye. Ilikuwa tayari atanipigia simu. Utakuwa nalo hadi kesho. Kwa hiyo mimi nilitamani sana tutoke twende beach.
Basi mume wangu usijali. Tutaenda beach.
Basi sawa, wewe andaa vitu vyako viweke sawa, kaa stand by, mimi akinipigia simu tu tutalifuata.
Sasa mimi nataka niende beach ya Coco.
Nataka tuende Coco Beach. Haina shida. Sasa hapa kule ndani sijamaliza kazi zangu. Ngoja kwanza nikamalizie, nikishamaliza nitampigia simu Mbwembwe. Kama kule fundi wake kashamaliza, nitaenda kuchukua gari.
Mbona unanitizama hivyo?
Wewe si uko mbele ya macho yangu. Unataka nimtazame nani mwingine ambaye yuko hapa?
Hata kama sio kwa jicho hilo,
Nyuma ya kuangalia kwa macho mangapi? Hivi wewe hujisikia hata vibaya? Hivi mvaa viatu vyangu. Kama mimi ndo ningekuwa nimekuingilia wewe ndo mke mkubwa mimi mdogo, ungejisikiaje?
ningejisikia vibaya. Lakini sina budi kwa sababu limeshatokea.
Serious kabisa. Na kwa nini sasa umekubali?
Nimekubali kuwa nampenda.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi.